Huyu mzee nilimjua kitambo 202 tukifanyia Uhuru kampeni wakati nilisimama safari ya kwanza, rafiki yangu sana na ni mjumbe tuko naye mbunge, lakini ni tajiri sana, ataongea ankana akia Mungu mtoto mtongu muno bwana. Unajua sasa mimi nakaa na matajiri. Na nandi ongele katebo ongele amwira akimi kina anas maraiga atiriri no wongerere tiguo. Sasa mimi mtanikubalia niimbe kawimbo kamoja ya Kimeru nikaribisha wageni, si ndio? Sasa unajua nyinyi tukia kwenu mtuimbia Kalenjin. Sudi yako wapi? Tukia kwenu mtuimbia wimbo wa Kalenjin na sisi tukuimbia Kimeru, si ndio? Inasema baba. No mwankambe lazima niweke hii hapa. Baba bebeberia muto ngoria uria ati mendele baba. Yaani Sudi tunasema kwamba Mungu tuondolee kiongozi yule hana maendeleo, yule analeta ukabila kwa watu. Mungu atuondolee. Baba bebe mutongoria uria ati maendeleo baba. Twacoka tukwathiri aithirwo imacharia baba tucho aithirwo imacheria aithirwa ni Sudi baba tuchoke. Tunasema akiwa ni Sudi Mungu turundizie. Aithirwa ni Sudi baba tuchoke. Aithirwa Wainaina baba tuchoke. Aithirwa ni Mpuru baba tuchoke. Aithirwa Ikawira baba ui.
Haya, haya. Asante. Asante Mheshimiwa Buri. Ni mheshimiwa wa furaha. Kwanza kabla sijaongea yoyote, vile Mheshimiwa Oscar ambaye ni mheshimiwa wetu kutoka upande wa Kapseret alisahau mama moja ambaye ni mama tunakuanga na yeye kila wakati, wakati tuko na shida na wakati hatuko shida, na ningemuita anaitwa Faith, naye pia ametoka upande wa Nakuru, anataka kuja kuwasalamia. Karibu Faith. Huyu ni mama, mpigieni makofi, ametoka mbali, huwa anatusaidia, tunasaidiana naye kila wakati. Karibu Faith.
Andu a Meru, mugeni mugeni keri. Thank you so much. Bwana asifiwe. Habari zenyu watu wa nyumbani. Good to be here. Na mimi naitwa Faith Moi, na ninafurahia sana kuwa upande ya Meru. I've not been to Meru before. It's a beautiful county, it's a beautiful place. Na mna warembo ni kweli. So thank you so much for welcoming us here, kukuja hapa kushirikiana pamoja na nyinyi. Macharia, asante kwa kutuleta hapa na kutukaribisha na mama kutukaribisha. Kwa mimi nasema ni asante to also Mheshimiwa Sudi. Nilirudi Kenya about 2 weeks ago or 2 to 3 weeks ago. Nilikuwa na mtoto mgonjwa, mnamfahamu Gift Moi, na akatibiwa upande wa India after kukaa miezi 5, na msaada wote yenye nilipata heavily came from Mheshimiwa Sudi. I'm very, very grateful, Mheshimiwa. My son is well. My son alipona, akakuwa announced cancer free. Kama mheshimiwa hangechukua hilo jukumu la kuharakisha na kunisaidia na kupeleka mtoto nje, asingekuwa nikisema haya maneno mbele yenu wa leo. Na hakuangalia ukabila, hakuangalia mimi ni Mkikuyu, mimi natoka Nakuru, hakuangalia hayo maneno yote. Kwa hivyo kwa yale maneno anayosema kwamba we need to be united as a nation, speak one language as a one people, ndivyo anasimama. Hayo ndio maneno anasimama nayo. And that is his motto, that is his policy. Kwa hivyo Mheshimiwa Sudi, you lead from the front.
Unatuongoza na unatenda unayosema. Mimi nashukuru na Mungu akubariki. Na watu wa Meru tuko pamoja. Tumeambiwa tunaweza tafuta mtu mmoja hapa mbili. Kwa hivyo tuko na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana Faith. Naomba mnikubalie tena, tuko na mjumbe wa Likuyani upande wa Kakamega ambaye sisi hupakana na yeye, na kabla huyo tuna mheshimiwa mwingine karibu. Pole. Taita huyo mwingine.
Sawa, asante sana mheshimiwa. Our chief guest Macharia and the wife, waheshimiwa ambao wako hapa mbele, family ya Macharia na family ya Mrs. Macharia, amjamboni? Amjambo tena. Asante sana. Kwa majina naitwa Koros. Niko hapa juu ya Mheshimiwa Sudi. Mheshimiwa Sudi alikuwa anaongea vizuri kuhusu Macharia, na nikaona ile upendo mheshimiwa alikuwa nayo kuhusu Macharia, nikasema I will be part of this occasion. Asante sana Macharia. Nafikiria unafanya kazi mzuri, ndio unaona mkubwa wako anakupenda. Sisi tumekuja sasa, tumekuwa marafiki wako. Family ni yako sasa. Ucheze game vizuri. Mama, family ni wewe. Kazi ya kufanyia wanasiasa si rahisi. Macharia atakuja nyumbani kama amechoka. Saa zingine hata kama amechoka, wekelea mkono. Kama si mkono, wekelea mguu acho huko hapo. Achue mama ako na yeye. Tunza mzee na mzee tunza mama. Otherwise, sitaki kuongea maneno mengi. Nitawacha wanasiasa wenyewe waongee. Mimi nilikuwa 12 Parliament na Sudi. Juzi nikaomba, nikapewa meza, sikupewa kiti. Lakini najua hii ingine inakuja, nachukua hiyo haraka sana. Lakini tu mimi nataka niwaambie kitu moja watu wa Meru. Mimi nikiwa kiongozi kutoka Bonde la Ufa, najua Mheshimiwa Ruto anawapenda watu wa Meru. Hiyo kiti mepewa ya naibu wa rais, jameni, mshikilie vizuri. Mshikilie na mkamue ng'ombe pole pole. Mnasikia? Mnafurahia? Hiyo ng'ombe mkamue pole pole. Mchunge huku kwenu. Na mimi najua Kindiki si yule mtu akikamua ng'ombe anachuna matiti. Si ndio? Najua kila kitu itakuwa vizuri huku kwenu. Otherwise, asanteni sana.
Asante sana. Tuna mheshimiwa ya Likuyani kuja asalamie watu ya Meli wa Meru. Karibu. Pigini yeye makofi, ametoka mbali. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, asante sana Mheshimiwa Wainaina, mgeni wetu wa heshima siku ya leo Bwana Macharia na Jennifer, wabunge ambao mko hapa, viongozi na watu wa Tigania wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi na furaha kufika hapa siku ya leo. Kwa majina naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani kule Kakamega County. Mnajua Ingo? Na nyinyi wa Meru mlipea ndugu yangu mkubwa msichana, ndiye anachunga ndugu yangu. Alikuwa anasoma pale Nkubu, akimaliza akaanguka na Meru. Sasa si nyinyi ni wadhoniwa? Sasa nikiwa hapa lazima nikae najichunga kidogo kidogo, sababu kwa Waluhya hauruhusiwi kucheza bali umeoa bibi. Na nishukuru sana ndugu yangu Macharia. Yeye tulijuana tukiwa kwa Birgen. Kaniambia siku ya leo atakuwa na ruracio. Na nikamwambia nikiweza nitafanya nini? Nitakuja. Na wewe ni mtu wa roho safi. Unajua watu ya roho safi mambo yao inakuanga rahisi namna hiyo. Na ndio maana leo mimi nimefika hapa siku ya leo ili tuweze kusherehekea pamoja Kwa ajili ya hii ndoa yako.